Majina naitwa Coach Yusuf Chipo, mimi ni mzao wa Kenya. Nashukuru Mungu leo nimefika Pamba. Kimpira nimesoma kidogo mpira, nina A license, nina FIFA instructor course license kutoka kwetu Kenya za CAF hizo na FIFA. Nimefunza funza vilabu kadhaa kadhaa. Cha mwisho kufunza nilikuwa Burundi, nilikuwa nafunza timu inaitwa Kayanza FC mpaka mwezi wa saba mwezi mwaka huu. Kabla ya hiyo nimepata fursa, nimefunza kwetu timu za taifa mara mbili, timu kubwa. Nimefunza Coastal Union hapa kwenyu Tanzania mwaka 2015 nafikiri. Nimeshinda Uhai Cup hapa Tanzania mwaka huo huo. Nimeshinda kombe la ligi kwetu Kenya na timu yangu ya Ulinzi Stars miaka miwili mfululizo. Na nimecoach timu nyingi kidogo pale kwetu nyumbani, KCB, Sony United, Sony Sugar. So kimpira nimefanya kazi kidogo kimpira. Nashukuru kufika Pamba. Ni changamoto kwangu, ni changamoto ya moto, lakini naamini kwamba tutashirikiana na wenzangu na uongozi na wachezaji kuhakikisha kwamba Pamba FC inapata kile wanatarajia kupata. Kile mimi nitaomba kutoka kwenu ni ushirikiano, na naamini kwamba mambo yatakuwa ni mazuri. Asanteni. Kwa kweli kilichonisukuma ni kuona, ni kukaa chini na kusikia zile tunaita kwa kizungu objectives na aspirations za Pamba FC. Maana Pamba wamejipanga, wanajipanga kimpira wamejipanga vizuri, na zile objectives zao wanataka ku achieve, kuzipata kama timu. Na mimi naona ni katika line na zile mimi napenda pia kufanya. Maanake pia mimi ni achiever. Mimi napenda sana kuwa mshindi. Na Pamba pia wanang'ang'ana sana kuwa washindi kwa kile wanachokifanya. So kuna mahali ambapo tumekoreana tukakwenda pamoja. Naamini kutakuwa na chenga mpya moto, kutakuwa na mabadiliko kidogo kulingana na vile umeniuliza kuhusiana na vile tutafanya kazi na utendaji wangu wa kazi na vile Pamba itakuwa. Naamini pia matokeo kidogo yatakuwa ni yana mabadiliko, yawe mazuri zaidi kuliko vile yalivyokuwa. Sikuhusika kwa usajili, nimefika timu ishasajiliwa, na kama mwalimu wa mpira hapo ndio tunapoanzia. So wale walionipa mimi nawakumbatia, naanza na wao, tutafanya kazi na wao, tutawasukuma mpaka mahali ndio kama pana mapungufu ndio ndawashawishi na ndawapatia wasia uongozi, tufanyeni kipi wapi. Nimeifuatilia Pamba na kabla ya sijakuja hapa kuna wenzangu pia walikuwa hapa ambao ni wetu kule nyumbani, nishafanya vikao na wao, nishaambiwa mambo mengi na malengo ya Pamba nafikiri nayajua, maanake malengo ya Pamba ni rahisi sana, ni kwenda daraja kuu la mpira ke Tanzania, kufaulu kucheza Premier League. Nafikiri hiyo ndio malengo makubwa, na pia mimi hilo ndio lengo langu kubwa. Ndio maana nasema malengo yangu na malengo ya Pamba yanaambatana sambamba.
Tumesajili wachezaji 10 kutoka Championship kwenye vilabu vingine nje ya klabu ya Pamba. Wachezaji hao kwa vigezo ambavyo vimetajwa na meneja msaidizi chini ya mwenyekiti Ali Malbai ni wafuatao. Eneo la goalkeeping tumemsajili Emmanuel Mseja, mchezaji mzoefu kabisa huyu, lakini msimu uliopita alikuwa kwenye klabu ya DTB. Selemani Mangoma, wengi wanamfahamu, alikuwa pia kwenye klabu ya Ndanda, lakini halikadhalika tumemsajili nahodha wa klabu ya Ndanda Hassan Faiz ambaye pia alikuwa kwenye klabu hiyo. Emmanuel Haule aliwahi kuhudumu kwenye klabu ya Pamba kama mnakumbuka, msimu jana akatoka, amerejea msimu huu pia. Huyu ni winga mshambuliaji. Yohana Johnson pia msimu uliopita alihudumu kwetu, akaenda baadaye kwenye klabu ya Fountain Gate. Ubora na hizo sifa ambazo zimetajwa zilimfanya arejee tena kwenye klabu yetu. Al Ahmed Shiboli, watu wengi wanamfahamu, kahudumu kwenye vilabu kadha huko, sio vyema kuvizungumza, lakini msimu uliopita alikuwa kwenye klabu ya African Sports. Jamali Mwambeleko, wengi wanamfahamu pia, amehudumu kwenye vilabu kadha, ni mlinzi huyu, lakini msimu uliopita alikuwa anahudumu kwenye klabu ya African Sports, naye atakuwepo kwenye klabu yetu. Rajab Rashidi ni mlinzi mzawa wa Mwanza, naye alikuwa kwenye klabu ya Ken Gold, amerejea ama yupo kwenye klabu ya Pamba msimu huu. Deo Kulwa, huyu ni mshambuliaji wa katikati, msimu uliopita alihudumu kwenye klabu ya Green Warriors. Na wa mwisho Ni mchezaji kiongozi na yeye kutokana na experience aliyokuwepo nayo. Novatus Lufunga alihudumu kwenye vilabu kadha, lakini msimu uliopita alikuwa kwenye klabu ya Kitayosa, naye atakuwa sehemu ya wachezaji 10 ambao wamesajiliwa kutoka kwenye Championship. Tumesajili wachezaji wawili kutoka kwenye First League, kwa maana ile ligi ya tumezoea kuita daraja la pili kwa watu ambao wana nani sana. Yupo Wandu Jackson, golikipa huyu mzoefu pia na yeye alihudumu kwenye klabu ambao msimu uliopita tumemsajili. Lakini yupo Elia Haruna, kwa wale ambao wanafuatia michuano ya Azam Sports Federation Cup wataona kila ambacho alikifanya kijana kwenye idara ya ufungaji. Tupo naye kwenye klabu akitokea kwenye klabu ya Tunduru Korosho. Tumesajili wachezaji wanne ambao wana sifa za ligi kuu, lakini pia msimu uliopita alikadhalika wamehudumu timu za ligi kuu. Wachezaji wao ni kama wafuatao: Steven Maganga ama Mganga, huyu ni kiungo, msimu uliopita alikuwa anahudumu kwenye klabu ya Dodoma Jiji. Lakini tunaye mchezaji mkongwe Peter Mapunda, naye pia atakuwa sehemu ya wachezaji wa klabu ya Pamba. Huyu anatoka kwenye klabu ya Mbeya City msimu uliopita. Mohamed Rashid, watu wengi wanamfahamu, amehudumu vilabu kadha ikiwemo Simba. Msimu uliopita alikuwa kwenye klabu ya Mbeya Kwanza, tunaye msimu huu. Lakini tunaye fundi wa kandanda alihudumu pia Simba, alipita pia Kenya pale FC Leopards, anaitwa Marcel Kaheza Bonaventura, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo. Lakini tukaenda pia Zanzibar tukachukua mchezaji mmoja anaitwa Muharami Isa Mohamed almaarufu Masero, alihudumu kama mnakumbuka kwenye vilabu vingi vingi tu ikiwemo na Simba, lakini msimu uliopita alikuwa anacheza kwenye klabu ya Taifa Jang'ombe. Kwa hiyo hayo ni majina ya wachezaji ambao watakuwepo kwa msimu ambao unaenda kuanza mwezi unaofuata.